Jamaa hawa, hizi kampuni hizi, kwa mfano hizi kubwa kubwa hizi, nasikia nakuta wanakuambia kwamba eti ameingia ubia na kampuni fulani. Kuna nini hapo? Mimi najiuliza kwa nini wasiingie hata usoda? Kwa nini waseme ubia? Au kampuni zinapenda sana bia?
Hapo mimi mwenyewe najiuliza kama wewe, yaani mara nyingi waga nasikia Tanzania imeingia ubia na madege. Unaona, sasa hapo nashindwa kuelewa huu ubia ndo nini.
Ndio.
Unaona? Ila yote kwa yote, mimi waga natamani hata siku moja waingie hata ujuisi hivi.
Kwa mfano unakuta shule fulani na shule fulani eti umeingia ubia. Unaona? Kwa ajili ya kuunganisha watoto. Kweli hiyo iko sawa. Sawa, wale ni wanafunzi. Kwa nini wasiingie hata usoda, ujuisi? Sababu wanafunzi wanapenda sana juisi.
Ndio maana wanafunzi wa sasa hivi wamekuwa walevi. Sababu ya huo ubia.
Ubia, kwa sababu ya kuingia ubia.
Na serikali ina akili. Maana akiingia ubia, si ubia ipo juu inazidi thamani soda na juisi.
Mapato labda.
Mapato.
Ubia.
Nahisi utakuwa umenielewa tokea hapa.
Lakini ubia hapo mimi hamna. Hapo hamna. Bora wangetafuta nani nyingine.
Hata soda.
Hata ujuisi au energy. Sababu ubia hamna. Labda watatujibu wenyewe wanaojua zaidi. Kwa nini unaingia ubia? Kwa nini asiingie soda?
Tutawauliza.
Sasa basi tuendelee na kazi.
Haya, endelea na kazi.
Sasa.